James Aggrey Orengo, the outgoing Siaya governor, asubuhi na mapema hapo nyumbani. In 2017, Papa came to US. He came to US 2017 after Maraga nullified the election. He came to US. The day he came back, at Jomo Kenyatta Airport, he was received by a lot of people. A lot of people were killed. 17 people. I'm asking Orengo. I didn't see you protest. I didn't even see you, I mean, in the parliament talking about what happened. Saa hii unazungumzia maneno ya maGen Z walikuwa wanapindua serikali ya Ruto. Walipangwa huko na Limuru. Rais Raila alikuja, watu wakaua 17 people. Serikali ya Uhuru Kenyatta kupitia kwa Matiang'i na Kibicho wakaua watu 17. Clips iko, marisasi, watu wanakula marisasi. Na ni Wajaluo wengi na Waluhya. Alafu baadaye mtoto wa Baby Pendo na Moraa au kuongelea sasa hii tunakujua mambo yako, uko na wivu, unajiita party leader na party leader ni mzee Oburu Odinga. Wewe sio mtu mzuri, wewe ni mtu mbaya kabisa. Unaenda nyumbani, kwenda unaenda nyumbani. Wale walikufa sio watu 2017 wakati Matiang'i walimaliza watu, Matiang'i akiwa na Uhuru Kenyatta na Kibicho. Ai, uko too much. Peana rais nafasi aongoze. Gachagua ndio huyo anakimbia Mombasa, anaenda kuongea baada ya president, kuliko akuwe na president mwenyewe hapa, kanakimbia kako Mombasa. Madharau sisi kwani? Eh? Deputy president unakaa rais akiongea. Wewe hayuko, amekimbia, alikuwa anafikiri maGen Z watapindua serikali. Na ndio mimi nasema hakuna Baluhya hata moja. Nimeenda kwa ground ninasikiza. Mluhya hawezi pigia pahali muungano ya kina Orengo hapo, ya kina Gachagua hapo. Hapana, Waluhya watapigia Ruto kura yote. Na ile viti yote ya Western. Wajaluo wote wanapigia Ruto. Kalonzo ni nani? Kalonzo ndio spoiler, aliiba chama kupitia kwa Dan Maanzo ya ODM. Mama mwingine Mkikuyu na hajapegwa nafasi. Wakamsaidia kupitia kwa lawyer mwingine wakapata hii chama. Kalonzo ndio spoiler, aliharibia. Kibaki akaiba kura. Mtu mbaya. Sababu alikataliwa na Uhuru Kenyatta na Ruto, akakuja akasupport Raila conditional, sio ati sababu ya nini, alikuwa amekataliwa. Ruto atapata 65% and more. Hakuna mtu wa kutoa Ruto. Na mimi vile unaona hivi, mimi sio kama Gachagua, kikitu kidogo, kakitu kidogo. Hii serikali nimetafuta nikiwa ng'ambo kazi Mochoi. Tunaweza achilia serikali kwa maombi ya dogs? Iwezekani? Sisi ni wanawake tunaweza achilia. Mimi Kassim Choi mtu kubwa hivi. Mimi ni serikali. And I deal with Gachagua. Aheshimu rais nyoko nyoko. Enough is enough. Tumevumilia ya kutosha, mmetusi rais, rais. Wananchi wanajua tuko na numbers. Coast yote ni Ruto. North Eastern ni Ruto. Rift Valley hata Wapokot walio wa Raila, hata Waturkana yote ni Ruto. Nairobi hii Wajaluo kwa Nairobi na Waluhya ni hivyo. Hakuna mtu muungano hii. Ni kazi wanataka. Kwani ni nini wamefanya mzuri? Ruto amefanya kila kitu. Ala, hatuwezi, nimerudia mimi kama kazi kwa mwanaume, hatuwezi peana serikali kwa umbwa. Ndio hiyo kusema kweli. Sisi ni wanawake tunapeana serikali, rais anakalia akimaliza ni Kindiki ndugu yangu. Na Wakikuyu watampigia, kabila zote zitampigia. Hii unyoko nyoko yenu ya upurali nyokos. Achana nayo kutudanganya ati the 60, the 60 ni Kindiki. Soya Kindiki mapema. Haya Kasmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100% ndani.